Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu ambao mnanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, na napendelea pia tushirikiane haya mawazo, napendelea pia tushirikiane hizi fikra, na wewe ambao unanitazama kupitia channel yetu, chini ya comment yako unaweza leo ukanisaidia fikra zako, unaweza leo ukanisaidia katika muongozo wa hii kazi ambayo tunaifanya ya Al Huda TV. Ni yapi ambayo pengine ungelifurahishwa sana tukafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na ni yapi juhudi ambazo tunazozifanya, nini tukazie na nini tupunguze. Unaweza ukaandika chini ya comment yako, alafu mimi pia nitazipitia na tutaendelea kushirikiana katika kuibeba Al Huda TV Burundi. Ni kutambulishe rasmi kwamba madrasa yetu haya ambayo leo yana primere pamoja na sekondere. Tukisema primere tunamaanisha kwamba ni hawa watoto wadogo ambao unavyowaona wanavaa hizi uniform ambazo ni wakiwa wengi sana, na hawa ambao ni wakubwa ndio tunasema ni sekondere yetu ambayo jumla wako wengi na wamevaa hizo uniform zao, niqabu pia, wanamume unavyoona wanazidi kupendeza. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nisingeyafanikisha haya pasina mawazo yenu, na siku zote muungwana ni yule ambaye anayetoa shukurani pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu ambao wanaonisababisha mpaka leo nimefikia hapa. Al Huda TV haijafikia kwenye juhudi hizi peke yangu, imefika hapa kwa kushirikiana labda na mawazo yako, labda na fikra zako, pamoja na maimamu na mashehe pia kwa ujumla wake. Nizitoe shukurani zangu za dhati kwa namna moja wala nyingine. Lakini kubwa ni kukuonesha kwamba nia na lengo letu la madrasa ni kwa ajili ya kuja kuwalea wanafunzi hawa waje kutokea kuwa wanaharakati pia, waje kurisi haya ambayo sisi tunayafanya. Na tunatoa wito pia kwa wazazi wawalete watoto zao waje hapa waweze kusoma, wasomeshwe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari tuna watoto juzu la 3, la 4, la 5 na mpaka la 10. Hao ambao unavyoona ndio wakubwa zao na ndio tunasema ndio sekondari, wanasoma chini ya maadili yaliyokuwa mema sana, lakini hatuwezi tukafika, na faida ya haya itakuja kutambulika pale ambapo mmoja wetu anakuwa yuko kaburini, haswa kwa wazazi. Mzazi ambaye anamleta mtoto wake, faida yake atakuja kuiona siku ambapo yuko kaburini, wakati matani ya udongo yanamiminika mle ndani. Ndio nuru ya Qur'ani ya kumsomesha mtoto itakuja kutambulika. Nazidi kumwomba Mungu atupe nguvu, atupe afya ya kusimamia Al Huda. Tunakutana na mengi Al Huda, tunakutana na changamoto nyingi sana. Pengine wewe ambao unayotazama usioni kwamba mambo haya yanakwenda kwenda tu, yanakwenda kwa kasi zilizokuwa kubwa, lakini na mengi tunakutana nayo mpaka uone jambo limetambulika na limeonekana, ujue kwamba tumekutana na mazito ambayo yenye kutukatisha tamaa. Lakini madamu wewe unanitazama, madamu wale na wale na wale wanazidi kuwekeza nguvu na fikra zao, ndio maana leo tumefikia hapa. Nikushukuruni sana, na kwa wazazi pia ambao wanawaleta watoto zao hapa, kwa sababu wanaona mwongozo ambao tunaosimama nao, na ndio maana tumeweka kwamba Al Huda ni mwongozo wa jamii, na sisi jamii yetu ya Kiislamu Burundi tunajitahidi kwamba tuvuke hatua ambazo tuweke mnara kwamba tumeyafanya mangapi katika jamii yetu ya Kiislamu, haswa katika kuwalea watoto waisome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ikitambulika katika vifua vyao. Niwashukuru wote ambao tuko nao katika group letu, wanahitaji pia wanaendelea pia kuwalipa walimu wa madrasa. Na wewe haujachoka, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu hapa. Unaweza ukanunua juzu, misahafu, mzani ni pia watoto, tupe busate pia watoto waikae sehemu iliyokuwa nzuri sana. Angelikuwa ni mwanao yuko hapa ilingefurahisha sana, lakini sisi tunakushukuruni sana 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 kwa namna mlivyokubali kuwa pamoja na sisi katika chaneli yetu ya Al Huda TV. Tunakuomba mara yako ya kwanza umesubscribe chaneli yetu, umetushauri mambo mengi, na tunaingia ndani ya mwezi mwema mtukufu Ramadhani. Mawazo yako, fikra zako tuandikie chini hapo, ni yapi unafurahishwa nayo, yapi hauyafurahishwi. Sisi tutaendelea kuyapokea, lakini tunahitaji sapoti kubwa sana. Leo kama tumefikia hatua hii ya watoto primere, watoto sekondere wamevaa na wanapendeza, ni shukrani zangu kubwa sana.
Yani nimefurahishwa na hatua hii, nimefurahishwa na wazazi, nimefurahishwa pia na walimu, nimefurahishwa pia na watu ambao wako kwenye group letu kusapoti harakati hizi, mwalimu asikosi chochote. Nimefurahishwa kwa 100%. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni baraka kwa kila mmoja wetu. Bado pia hujachelewa, karibu ungane pamoja nasi katika familia moja ya Al-Huda ili uwe tuendelee kuipambania jamii yetu ya Kiislamu. Chini ya komenti yako hapo, leo nasubiria mawazo yenu, leo nasubiria fikra zenu, ili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nifanye nini, nipunguze nini, niongeze nini, nitumike aje. Nyinyi ndio ambao mnaniongoza, nyinyi ndio ambao mnanipa fikra. Mashekh na walimu, sintosahau pia kupokea mawazo yenu. Hata mtu mdogo sintosahau pia kupokea mawazo yake. Mungu aendelee kunibariki, anipe afya njema, maarifa na ubunifu, tuzidi kushirikiana kwa pamoja. Allah atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.